Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nataka kusema hivi. Kitu ya kwanza, Rigathi Gachagua amekuwa kule Machakos na amekuwa na kazini wake Kalonzo Musyoka. Mimi nataka kuambia Riggy G, shikilia Kalonzo Musyoka hivyo. Wale watu wa kutupea kipindi wasimupate. Alafu Bob Njagi alishikwa kule Uganda. Kuna polisi mshenzi kumbavu takataka iko pale Uganda inasimamia polisi. Ati inakuja kwa media inasema Bob Njagi hapatikani. Aje. Hawa Uganda wanamangamanga hapa wakiuza kahawa, nani wanawauliza swali? Hawa Waganda wenye wako hapa na mahoteli, nani wanauliza swali? Mimi nataka kuambia Yoweri Kaguta Museveni, achilia Bob Njagi. Yeye ni activist tu, na hakuwa ameenda kufanya activist buko, alikuwa ameenda kusupport Bobi Wine na kusupport hata huyu Museveni, si Ruto anaendanga huko anamsaidia campaign. Kwani inakuwaje Bob Njagi akienda kusaidia Bobi Wine ati anakuwa kidnapped, ati anapotezwa asipatikane? Nataka kuambia Yoweri Kaguta Museveni, koma wa Kenya, koma wa Kenya vile ulikoma. Wacha niwaachilie hapo. Vile ulikoma matiti ya mama yako. Hatutakubali Yoweri Museveni kuendelea kunyanyasa wa Kenya. Huyu Yoweri Kaguta Museveni amezoea kukidnap wa Kenya pale Migingo, anawapeleka Uganda, anawatesa. Saa hii amechukua Bob Njagi na kumbavu. Hata huyu polisi hajaitahiriwa, ule polisi alikuwa anasimama akiongea, hajaitahiriwa. Anasema Bob Njagi hapatikani. Nataka kuambia yule mwenye anasimamia mapolisi, 72 hours Bob Njagi atupwe kwa mpaka ya Kenya na Uganda, akuje hapa akiwa tunamtaka kama amekufa ama ako hai. Na wa Uganda wote ambao wanaishi hapa Kenya, tusipate mkimangamanga na bodaboda huku. Mimi sasa acha niwaambie, mimi naendeshanga bodaboda. Nikipatana na Muganda ako hapa na mangamanga na pesa yao ina value huko, anakuja kutuharibia kazi hapa, tutapambana na wewe, utuambie ulikuja hapa kama uko na passport na una, utakimbia, utajua mahali Museveni yako. Sisi hatutakubali kuendelea kuteswa na majirani. Uganda, Tanzania itutese, Uganda itutese, ati sisi tunakaa tu, ati sisi ni watu wangwana. Na mtu ambaye nimekuja kuona is an incompetent, useless leader in this country. Huyu wa foreign affairs anaitwa Musalia Mudavadi. Huyu jamaa sijui anafikirianga aje. Huyu jamaa anapewa tu kakitu anashiba, hata watu wanashika huko na ashughuliki. Mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi, wewe uko na jukumu kuhakikisha kuwa Bob Njagi anapatikana akiwa hai. Hatutaki Bob Njagi auawe, na kama Bob Njagi atauawa, Musalia Mudavadi hama Kenya. Hata kwanza yeye ako karibu hapo na mpaka ya Uganda, anaweza vuka akaenda. Wewe wacha tukwambie, wewe Musalia Mudavadi, urudishe Bob Njagi. Kama utamrudisha, kwenda kabisa na uhame hii Kenya. Kitu ingine mimi nataka kusema, sababu nimepata information kidogo. Unajua tunakuanga tuna consume intelligence kidogo. Mimi nimepata ka information. Mtoto wetu George Natembeya atembee makini. Mimi nasema hapa kwa media, mtoto wetu George Natembeya atembee makini, sababu hii serikali ikiongozwa na Moses Masika Wetangula, hawa watu hawataki Natembeya, na wako na mpango fiche sana, wako na mpango fiche ya kumaliza George Natembeya. Nasema hapa kwa media, wakitaka wanikujie. Mtoto wetu George Natembeya, narudia nikikuambia wewe, sisi tunakuamini, lakini unapangiwa.
Na mwenye anakupangia ni Moses Masika Wetangula, na anapanga na MPs wa Rift Valley. Nasema hapa, wakitaka wanikujie. Wanakupangia mtoto wetu, na utunge maiki zenye unaongea nayo. Be anza kutembea na microphone kwako kwa gari, sababu mtoto wetu hatutaki akuwe marehemu vile Wamalwa alikufa. Wamalwa alikufa tukanyamaza. Masinde Muliro kakufa tukanyamaza. Waluhya tukachanganyikiwa. Mimi nataka kuambia yoyote anapanga hiyo mkutano yao ya usiku kuua George Natembeya, mutajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali raundi hii. Hata Natembeya akipatikana hospitali aki Nairobi hamutakaa. Tutahakikisha tumechoma kila kitu, tutahakikisha barabara zote hazipiti, sababu Wamalwa alikufa tukanyamaza. Ati imagine hao watu wanakaa kwa mahoteli usiku, wanakaa kwa mahoteli usiku, ati wanapanga kumaliza Natembeya, ati sababu Natembeya amemaliza Moses Masika Wetangula nguvu, amemaliza Musalia nguvu, ati sasa kufufua Wetangula na Musalia ni kumaliza George Natembeya. Mimi nataka kuambia mtoto wetu aanze kutembea na microphone kwa wapi? Kwa gari. Sababu hizi microphone unapewa hizi, tuko na information, utawekewa dawa kwa hizo microphone na uwawe. Mimi nasema hapa ukweli, Natembeya kama makini, hata chakula yenye unakula, tafadhali mama yangu ambaye nampenda, bibi ya Natembeya, tafadhali pikia chakula Natembeya, tembea nayo kwa gari. Hao watu wako na mpango ya kuua Natembeya, na huyo ni Moses Masika Wetangula na William Samoei Arap Ruto. Na Ruto hatutakukubali ukiwa mtoto wetu, hama Kenya. Asante.